Kwenye ukurasa wa Instagram wa Huddah Monroe ama Huddah the Boss Chick va Insta story amemposti msanii kutokea nchini Nigeria Wizkid L picha hii, na akiwa ameambatanisha neno dad, yani kimuita Dad Wizkid na kisha kuweka hapo kiemoji cha mwewe. Hii ni sign ambayo pia Wizkid kwenye posti nyingi ambazo anaziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram huwa anaambatanisha, na ni kama tu sehemu ya sign ambayo anaipenda sana, kama ambavyo Drake wanatumia alama ya bundi. Sasa picha hii imeweza kuzua gumzo, mashabiki kumwona Huddah akiwa amemuita Dad Wizkid, na hii ni mara baada tu ya Nairobi Gossip kuiposti picha hii na kusema kwamba Huddah the Boss Chick ana show love kwa msanii kutokea nchini Nigeria Wizkid. Ukumbuke si mara ya kwanza kwa Huddah kufanya hivi, licha kwamba umepita muda mrefu sana tujaona akijihusisha na msanii huyu, licha ya kipindi cha nyuma mwaka 2017 kuthibitisha kwamba aliwahi kuwa penzini na msanii huyu, yani waliwahi kukutana kimwili mwaka 2014, kipindi ambacho Wizkid alihusu kwenye moja ya concert huko nchini Kenya. Na haikuwa hivyo tu, mara kadhaa walionekana kuwa pamoja, na hata mwaka 2016 alipotua nchini Kenya msanii Wizkid licha kwamba alishindwa kufanya performance, yani performance ambayo alitakiwa kuhusu ilikuwa cancelled, Huddah alithibitisha kwamba alifurahi sana kukutana na msanii huyo na kula happy, na pia kwa mind waandaaji wa tamasha ambalo Wizkid alitakiwa kuhusu hapo nchini Kenya na kushindikana. Kama unavyoona kupitia posti hizi, hizi ni posti za nyuma, na kilichoshangaza watu wengi ni hii posti ya sasa, kutokana na kwamba ni muda mrefu alikuwa hajafanya hivi, yani kuonesha ukaribu wake na Wizkid, na mashabiki kuhoji labda kwa sasa Huddah anajitafuta tena, na kama unavyojua Huddah the Boss Chick huwa haoni noma kuweka hadharani hisia zake kwa mtu, lakini licha kwamba hapa hajaweka maneno yoyote ambayo yanaweza kutengeneza ukakasi, lakini kitendo cha kumuita Dad Wizkid kimekuwa ni kiulizo kwa wengi. Kuna moja post miaka mitatu minne iliyopita aliwahi kuiweka kwenye kurasa yake kwa Instagram akimsifia sana msanii Wizkid na kumtaja kwamba ndiye msanii namba 1 kwa sasa kwa Afrika upande wa muziki, talanta yake ni kubwa. Na kuna moja shabiki, mbona kama unajipendekeza wewe, sema tu kama tayari unamuelewa mshikaji. Na Huddah akasema mbona hayo mambo tushamaliza zamani, lakini upande wa muziki tuseme ukweli, Wizkid yupo juu. Na kwa hiki kitendo sasa ambacho amekifanya kwa sasa, watu wanasema ni kama Huddah ameanza kujitafuta tena.